Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetenga shilingi bilioni 464 kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu 145,000, ambapo wanafunzi 47,000 wa mwaka wa kwanza wataanza kupatiwa shilingi bilioni 150 ambazo tayari zimeanza kutolewa kwa wanafunzi ambao wanakidhi viwango na vigezo vya kupatiwa mikopo hiyo. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Akitoa taarifa juu ya zoezi la utoaji wa mkopo huo kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza 43,305 kote nchini, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini Bwana Abdulrazaki Badru amesema
Tangazwa na fedha zitapelekwa vyuoni. Nasisitiza kwa sababu vyuo vinaanza kufunguliwa tarehe 23. Kwa hiyo kuanzia sasa na kabla vyuo vijafunguliwa, hawa wote wa mwaka wa kwanza 47,000 waliopangiwa mikopo pesa yao itakuwa chuoni, lakini na wanafunzi 44,600 hawa ni wale wanaoendelea mwaka wa pili, wa tatu, wa nne na watano ambao taarifa zao za matokeo zimeshatufikia na wao wamepangiwa bilioni 155, na wanafunzi takriban 40,000 waliosalia, kadri taarifa zao zinapopokelewa kwetu tutawapangia mikopo na itapelekwa huko vyuoni kwao.
katika zoezi la utoaji wa mikopo kwa wanafunzi hao, bodi hiyo ya mikopo imeanzisha utaratibu wa kuwapa fedha zao kupitia akaunti maalum ya maombi ya mikopo.
Mwanafunzi ana akaunti yake inaitwa SIPA, SIPA, SIPA. Yaani maana wanafunzi watakuwa wanajisipa sasa. Kwa hiyo ukishapangiwa mkopo wako unakwenda kwenye SIPA, unatazama taarifa za mkopo wako, alafu baadaye utakufikia.
Kutokana na uwepo wa ongezeko la fedha zilizotolewa mwaka huu ikilinganishwa na mwaka wa jana pamoja na ongezeko la wanafunzi, ITV imeongea na baadhi ya wadau wa elimu ambao wamesema.
Hii ni fursa kubwa sana kwa wanafunzi. Ni fursa kwa maana gani? Ni fursa kwa maana kwamba idadi ya wanafunzi watakaoweza kusoma elimu ya chuo kikuu itaongezeka.
Inaonyesha kwamba serikali ya sasa hivi imejizatiti kuhakikisha kwamba watu wengi wanapata huduma ikiwepo elimu, kutokana na ile msingi ulioanza zamani wa kusema kwamba elimu bure kwa watu wote.
Kutoka jijini DaresSalaam, Juma Kapalatu, ITV.